Hello Africa, it's your boy Nazareth Given. Naam, karibu sana kwenye Marble Africa. Leo tunaenda kuongelea masuala mazima kuhusu experience kupitia maisha yetu ambayo tunaishi kila siku. And I'm not alone, niko na ndugu yangu hapa mgeni kabisa kwenye Marble Africa. Karibu sana brother.
Asante sana.
Kwa mtu ambaye akufahamu, kwanza kabisa majina yako ni yapi?
Kwa majina anaitwa Athman Rashid aka Ochubei.
Hey.
Ya jina ambayo nalitumia kwenye social media na kazi zangu.
Okay, mtu anaelewa nini unaposema experience?
Ya experience kwa maana ya kikamusi zaidi ya Kiswahili halisi, nasema experience ni uzoefu au tajriba. Ile tajriba ni nini? Ndio uzoefu wenyewe. Sasa uzoefu ni mambo yote ambayo mwanadamu anapitia au mimi na wewe ambao tunapitia kwenye maisha ya kila siku, ambayo kwa namna moja ama nyingine yatutengeneza sisi. Unajua wewe sio wewe mpaka utengenezwe na mambo fulani. Sasa yale mambo yote ambayo yanatuweka tuwe watu wa imara, watu wenyewe au vijana ngangari, ndio tunasema experience au uzoefu kwa Kiswahili. Na kwa ni mambo yote ambayo changamoto, furaha, huzuni na vitu vyote ambavyo vinatu shape sisi kama sisi kwenye maisha ya kila siku. Na kwa muktadha huo tunaenda kuongelea experience ipo kwenye namna tofauti tofauti. Kwa mfano social experience. Hizi ni experience zote za kijamii unapitia katika jamii. Mambo gani ambayo unapitia katika jamii, wewe na watu, wewe mwenyewe katika jamii, sawa. Pia kuna masuala ya kielimu, uzoefu gani ambao unapata katika elimu. Vyote hivi vinaenda kukufanya wewe uwe mtu sahihi na mtu bora. Kwa mfano ukipata uzoefu katika masuala ya kielimu utakuwa bora katika taaluma na ufanyaji kazi wako. Ndio maana sasa hivi ukienda kampuni yote utaulizwa, bwana, what's your experience, una experience gani bwana kwenye hii kazi, umeona? Sasa kwa experience ni vitu ambavyo vinakufanya uwe mtu madhubuti. Yeah.
Ochu kama Ochu, ni experience gani ambayo umepitia kwenye maisha pengine imekufundisha au kuna namna fulani imekushape hadi sasa hivi ilivyo?
Kwa upande gani yani? Sababu kuna elimu, labda maisha ya kawaida.
Kwenye kila aspect ambayo unaweza kuizungumzia inaweza ambayo ina impact kwenye jamii.
Labda nichukue aspect moja ya elimu. Mpaka sasa hivi nikichukua the education experience, nilipokuwa bado naendelea kusoma, lakini kwa level mbili ambazo nimepita, tatu almost, primary, secondary na hiyo advanced, ambapo yote ni secondary education. Mambo mengi ambayo nimepitia ni changamoto za kawaida, lakini kwa namna moja ama nyingine zimeweza kunitengeneza mimi ambaye nipo sasa hivi hapa. Japokuwa na bado naendelea kujitengeneza, sawa. Kwa maisha yangu ya elimu, experience kubwa ambayo nimeipata ni ile uwezo wa kuishi na watu. Na nimejifunza mambo mengi sana kupitia watu, kwa sababu tunakuta unakaa form 1 hadi form 6. Yani watu ni wengi, walimu pia. Kwa experience ambayo nilipata kwenye maisha ya elimu ni kubwa sana, ambayo mpaka sasa hivi inaniweka mjini, mpaka sasa hivi naitumia na inanifanya niwe mtu bora zaidi.
Pengine labda kwenye hizo experience ambazo umezipitia, kuna kitu gani ambacho kilikuwa very special?
Very special.
Hutokisahau labda?
Kuna kipindi bwana, kwa maisha ya shule haya, ndio kuna zile moments ambazo unazipitia zinakuwa unique sana. Kwa maisha ya shule bwana, mimi nimeshapiga fimbo 70.
Damn.
Yeah, kuna mtihani ile tulifeli, nilikuwa ni mtihani wa moko. Form 6 tulifanya na shule nyingi nyingi, ile mock examination, yeah. Kwa hiyo tukawa watu kama shule kama ya nne hivi kikanda yetu ile. Watu tumerudi shule, tumefunga shule, tumerudi sasa matokeo yametoka. Wakuta walimu like umefeli, umetuangusha nini ya. Wala tuliwekwa kwenye sehemu inaitwa Mizambarauni pale, ukifika Tanga Boys uliza tu Mizambarauni wapi? Tafikishwa pale eneo la tukio. Wala walimu walijipanga kama 15 hivi, afu kila mwalimu anapokea fimbo kama nne nne hivi. Sasa actually after kapewa adhabu ya nje. Kwa ni moja ya kitu ambacho kilikuwa nimefanya ni boost yani akili yangu. Akili ikawa very oh my god, nisome sasa hivi nikutana na hii changamoto nitapiga ya. Nilipewa adhabu ya kufika eneo kubwa kinoma. Lakini ilifanya niwe mtu fulani mwajibikaji sana. Yaani mpaka sasa hivi naongea kwamba mambo yalikuwa vizuri sana.
Yeah, congrats bro. Yeah. But personally wakati ninasoma advancing at that moment ni 2020, 2021, 2024, 23 if I'm not mistaken. The journey was like usome usisome utamaliza tu, you understand? Like I had Nilikuwa na mwalimu mmoja, siwezi kumtaja jina, lakini this guy alikuwa like, this guy alinisumbua, sio siri. You can see like wanafunzi wote hawakuwa kipaumbele chake, only Nazareth ndio alikuwa kipaumbele chake. Ufaulu usifaulu, uwepo shule usiwepo, the guy alikuwa anakufuata yani all the time, like anakusumbua, you understand? You can feel that moment ilikuwa too bad for real. And as nini, some moments alikuwa anani, niseme nisiseme?
Niambie, niambie.
Niseme nisiseme? Yeah, some moments alikuwa ananichoresha sana mbele ya wanafunzi kwa sababu alikuwa ameona like ni kitu ambacho ni okay kwake, lakini kwa upande mwingine alikuwa ananiumiza mimi binafsi kwa sababu ilikuwa ina determine feelings zangu kwa wakati huo, kwamba anakuletea kitu fulani unakipokeaje, atakufanyia jambo fulani front of the, I mean, mbele ya watu, wewe unakipokeaje? Kwa hiyo sio kila mtu anaweza akafeel maumivu yako, lakini I can say like that moment ilikuwa ngumu sana, and what I decided ni kwamba nilimshirikisha mzazi like nataka ku transfer shule na nini, process zikaendelea, lakini at the end of the day bado tukakwama pale pale kwa ile mwalimu like akainua vikwazo like mimi nimhamishe, hasomi, stuff like that hivyo. Kwa ilikuwa ni moment fulani hivi ambayo too bad. And advice kwa walimu ambao wapo mashuleni, mara zote mnasema kwamba mnalea wanafunzi au mna take care kama watoto wenu au watu wenu wa karibu. That's not true. Baadhi ya walimu wamekuwa wanachukulia wanafunzi kama sehemu ya advantage kwenye maisha yao, like pata kipato na vitu kama hivyo. Mimi I can say like huyu mwalimu amechukua simu yangu, hii nasema amechukua simu yangu kwa sababu zake binafsi, umeona, na kwa wakati ule alikuwa anaitumia, umeona, lakini yeye point yake akasema kwamba amepeleka kwa mkuu wa shule. Mimi nikafuatilia all the process mpaka kwa mkuu wa shule like, lakini hakukuwa na simu. Kwa you can see sasa, walimu waache kufanya hizi drama. Kama wanawafundisha wanafunzi wawafundishe, kama wana take care, I mean, wana take care nini vipaumbele vya wanafunzi, wawape hizo nafasi, watambue kwamba kila mwanafunzi ana sehemu ambapo ametokea, ana asili yake, ana dream zake. Kwa hiyo kwa sababu tu uko hapo, huna haki ya kumshusha mtu, huna haki ya kusema kwamba you don't deserve to be there, mtu fulani ndo anastahili kae pale. That's not true. Kwa hiyo yeah, that's all for today and thank you.